Hatoshi, ikabidi apumzishwe, alafu baadaye ni vitu gani vilitumika mpaka kumrudisha tena Kaze kwenye benchi la ufundi la Yanga?
Kama tulivyosema mwanzo, wakati tunamwajiri Cedric Kaze, ilikuwa ni chaguo sahihi sana kwa klabu ya Yanga. Makosa huwa yanatokea, yanafanyika na yanawagharimu watu ikiwemo yeye mwenyewe. Makosa aliyoyafanya yalikuwa pengine yalikuwa ya nje ya uwanja zaidi ambayo yakagharimu ajira yake. Lakini baada ya kukaa na kutafakari kuona kwamba tuna mwalimu mpya, lakini tunatafuta mwalimu ambaye atakuja kuendeleza falsafa ile ambayo tulikuwa tunayo na tunahitaji kama Young Africans. Tukasema okay, tuna nafasi nzuri pia tunaweza tukamwambia Kaze kwamba mwalimu, kwa yalitokea haya na haya na haya na haya ambayo tunaamini tunaweza tukayarekebisha. Unaweza kuja kuwa msaidizi wa kocha Nabi ili zile mambo yetu tulikuwa tumeyapanga yaweze kukamilika. Licha haya yote kutokea. Na hakuna jambo zuri kama watu mmeachana vizuri. Kwa hiyo tuliachana na mwalimu Kaze vizuri na akaona kwa sababu anaipenda Yanga, ni mtu ambaye anapenda kazi yake. Akasema ya, nilikuwa na wakati mzuri Tanzania, nilikuwa na wakati mzuri na Yanga na mashabiki wa Yanga, yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Tuka negotiate package, akakubali akaja.
Unatuhakikishia kwamba hakuondoka kwa ajili ya matokeo mabovu ya timu?
Yawezekana niliposema mwanzo pale na maanisha kwamba kitu kinaweza kugharimu ni pamoja kwamba yale aliyokuwa ameyafanya yalisababisha kutokea kwa matokeo mabovu. Kwa hiyo kusababisha kutokea kwa matokeo mabovu ndio kulisababisha yeye aondoke, kwa sababu wewe ukitangaza vibaya hapa ukaonekana kazi yako ni mbaya kwenye TV, utashusha mapato ya kituo. Na yale mapato ya kituo yakishuka, maana yake watu wakisipoangalia TV yako wataanza kukuangalia wewe mtangazaji kwamba wewe ndio unasababisha TV isiangaliwe, kwa hiyo ajira yako wanaistopisha. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Matokeo yale ambayo yalikuwa yalisababishwa na vitu fulani fulani ambavyo vilikuwa pengine vilitokana na mwalimu Kaze au vilitokana na mwenendo wa watu waliokuwa na mwalimu Kaze. Kwa sababu wanasema mara nyingi mkubwa ndo anaadhibiwa. Kwa hiyo tukaamua kuondoa benchi lote la ufundi na kuanza upya. Lakini so far yote yamekwisha, tumeyazungumza na mwalimu Kaze amerudi nyumbani, tunaendelea naye na program, na sasa hivi ni kuahidi kwamba utaona Yanga itakapobadilika katika michezo inayokuja.
Tumalizie na swala la kasi, naona limeenda Januari tena. Hapo kuna nini tena?
Kasi ipi?
Kesi ya ile iliyokuwa katika mahakama ya kasi wanasema imepelekwa mpaka Januari, taarifa ambazo zipo.
Hizo ni taarifa ambazo unanipa wewe.
Wewe huna taarifa yote kuhusiana na kesi?
Naifahamu mimi, taarifa ninayofahamu mimi ni kwamba CAS wameleta barua wakatueleza kwamba hukumu itatoka tarehe 24 mwezi wa 10 baada ya kuwa tarehe 26 mwezi wa 9 kuwa imeahirishwa kwa kuwa jaji alikuwa na majukumu mengine, na ni kawaida katika masuala ya kimahakama. Kwa hii ya mwezi Januari wewe ndio unaniambia, ambayo mimi mpaka natoka ofisini Ijumaa saa 11 jioni email iliyo haijaingia.